Na mtazamaji, kutoka mahakamani tunakupeleka tena kule sehemu ya pwani kukuangazia zaidi huyu bwana Omar Mwamnuadzi ni nani na msisimko wanaovutia kundi la Mombasa Republican unaibua maswali mengi kuhusu viongozi wao ni akina nani. Je, ajenda yao ya kutetea haki ya mpwani kupata ardhi au imeanza kugubikwa na siasa? Mwanahabari Isabella Kituri anatathmini zaidi huyu bwana Omar Mwamnuadzi ni nani na kundi la MRC likuwaje kuwaje hadi hapa walipo sasa.
Tangu tarehe 8 mwezi huu, patashika baina ya kundi la MRC na maafisa wa ujasusi mkoani Pwani ilichacha. Hisia kali zikaibuka kuhusu kukamatwa kwa viongozi hao.
Mahakama imesema ya kwamba MRC ni chama cha halali. Sasa wewe unataka kushindana na mahakama? Ngoja mahakama iseme kwamba MRC ni chama cha haramu, hapo ndio umzuie mbunge au mwanasiasa au tajiri kuwasaidia.
Lakini sura ya uongozi wa kundi la MRC ni ya kina nani na mbona wana ushawishi kiasi cha kuibua misimamo mikali?
Hata mimi nilikuwa askari bwana, tena mimi nilikuwa msituni, kwa nikilala na ndovu.
Omar Mwamnuadzi ametajwa kama rais na kiongozi wa kundi la Mombasa Republican. Ameripotiwa kuwa mwanajeshi aliyefurushwa kutoka kikosi cha wanajeshi wa ardhi na pia amehudumu kifungo cha mauaji baada ya kukabiliwa na kesi ya kumuua chifu. Mohamed Rashid Mraja, msemaji wa MRC, naye ni imamu wa msikiti Masjid Neema Majengo. Msemaji wa Orandu Nzai Rua, katibu na mwanzilishi wa MRC, ni fundi wa mbao. Waliounda kundi hili tangu mwanzoni mwa miaka 90 wanadai kutetea maslahi ya wenyeji wa pwani, hasa ardhi. Wote sasa wako kizimbani. Wamedai nia yao ni moja tu, kukomboa maili 10 ya ardhi ya pwani. Wanadai maili 10 ya ukanda wa pwani ilikuwa chini ya Sultani wa Zanzibar Said Said mwaka 1087 na kwamba ilikuwa irudishwe kwa wapwani mwaka 2013. Lakini kuambatana na makavazi ya serikali, stakabadhi zaonyesha kwamba mwaka 1962 jumba la Lancaster na kiongozi wa Kenya wakati huo akiwa Waziri Mkuu Jomo Kenyatta walikubaliana na Malkia kwamba na Sultan mwambao wa pwani haungefaulu kibiashara ikiwa utasimama peke yake na kuunganishwa katika ramani ya taifa. Lakini MRC wanadai kuna makubaliano mengine ya mwaka 1963 ambapo Sultan na hayati Kenyatta walikubaliana kwamba watakodi ardhi hiyo kwa miaka 50 kisha irudishwe kwa wakazi halisi wa pwani.
Yao vile wanavyofikiria wao, basi sijui pwani itakuwaje.
Je, wana ushahidi wa stakabadhi hizo? Kuna dhana pia kwamba kundi hili linatumiwa kama chombo na wanasiasa kuendeleza nia za kibinafsi za kugawanya na kuongoza pwani. Je, kundi hili litasimama kidete kutimiza ajenda ya watetezi wa ardhi? Kwani licha ya sura ya 36 ya katiba kuruhusu uhuru wa miungano, lakini wasikiuke mpaka kusababisha nchi kugawanyika. Na japo katiba inalinda kila Mkenya asitengwe wala kudhulumiwa, wino huo utatosha kukabiliana na tetesi hii ya MRC? Isabella Kituri, KTN Leo.